Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na akatuwezesha kuwa tunapumua siku ya leo, kwa sababu kuna wengi wameamka asubuhi hawakuweza kufanikiwa kuona siku ya leo, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumeona hii siku, tuko na afya, tunafaa kushukuru na kusema alhamdulillah. Leo ni siku ya Jumapili. Kwa wale wanatuangalia katika YouTube ya channel yetu katika ulimwengu, ni kwamba leo tuko siku ya Jumapili hapa Nairobi, Kenya, na tuko katika mitaani, na leo tunaendelea tu na mambo yetu ya kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu na kuulizana maswali. Yule ambaye hajui swali kuhusiana na Uislamu anauliza, anajibiwa, na sisi pia tunaweza tukamuuliza moja mbili, na sisi pia anaweza kuwa anasaidia pande nyingine ambaye tumelemewa. Na dada yetu alikuwa hapa juzi, tulikuwa na yeye na ni vizuri, yeye ameshatembea Arabuni, ameshaikaa Saudi, anajua mambo ya huku. Sasa leo nafikiri bado ako na maswali, sijui swali la leo ako na swali gani? Si tuanzie hapo. Kwanza wafahamishe, unasema mimi naitwa Hassan. Mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Lina.
Lina, asante. Lina, nafikiri wewe ni Muislamu ama?
Si Muislamu.
Asante sana. Ni vizuri sana katika hali ya watu kujuana ni kitu ambaye ni muhimu sana. Sasa Lina, swali ya leo ni gani?
Swali yangu ni pale kwa nini? Kufast.
Eh?
Kufast.
Oh, ile kufunga.
Eh? Sasa hapa kwa kufunga naona asubuhi ikifika saa 10, saa 10 ya usiku ama ni si usiku ama asubuhi?
Ni saa 10 ya usiku.
Saa 10 ya usiku.
Ikikuja kuja fajiri, kabla inakaribia fajiri.
Mmefunga sasa, hakuna kukula, si ndio?
Ndio.
Mpaka magharibi.
Mpaka magharibi.
Magharibi ndio mna futuru.
Tunafuturu yeye. Naona unaelewa. Wewe umekaa nao Arabuni unaelewa mambo mengi eh.
Mnakula futuru.
Kufuturu yani.
Sasa mbona usiku mnakula mfululizo? Mi nilifikiri kama ni kufast siku moja, maana siku ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, au sivyo? Au sivyo?
Ndio unafunga asubuhi, unakula jioni.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, si ndio? Hiyo ni siku moja, si ndio? Mi nilifikiri, yani mimi kwangu mimi wakati niliposoma nikaona kuwa ikawa jioni, ikawa asubuhi, nikajua hiyo ni siku. Sasa kama ni mnafunga siku kwa siku, ingefaa simfunge siku zote mchana na nini usiku yo.
Na usiku. Kwanza kitu ya kwanza Mwenyezi Mungu amegawanya siku. Ukisikia siku moja ina mchana na iko na usiku. Na iko na 12 hours, 12 hours.
Ehe.
Sawa. Sio kama vile timing ya tumewekewa na wazungu, unaambiwa ati ya kwamba ati mchana unaanza saa 6 ya mchana. Wanaandika, ngoja kidogo kidogo, ndio nataka nikueleze hapo ndio fahamu kidogo. Wazungu wameweka ya kwamba ikifika 12 saa 6 ya mchana wanaita AM. Hapo ndio unasikia inaanza kuwa jioni. Ni masaa ya jioni. Ikifika saa 6 ya usiku ndio inaanza asubuhi. Hiyo sio hivyo. Mwenyezi Mungu mpangilio wake sio hivyo. Mwenyezi Mungu amepangilia ni kuanzia asubuhi mpaka jioni masaa 12. Na kutoka hapo inaenda masaa ingine 12 mpaka asubuhi. Unaona sasa? Na ameweka usiku na mchana. Usiku ni wakati ya watu kupumzika na mchana ni wakati ya kufanya kazi. Na katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu katika kufunga, tunaambiwa tufunge asubuhi mpaka jioni saa 12:30 ya jioni. Baada ya hapo Tunakula, tukishasali tunakula, unakula, unaweza kula hapo hivi, unaweza kula hapo mpaka saa 3, saa 4, mpaka kulingana na vile wewe hali yako ya tumbo unaona nini. Sio tunakula tena mpaka unashindwa na kuamka, hapana. Sasa ukishakula hivyo, sasa utarudi tena ukule asubuhi. Wakati sasa unakaribia kwenda kufunga. Alafu tunafunga na saa 11, saa 11 na dakika 15, ambo kuanzia saa 11 ndio tunafunga kwa sasa kufunga asubuhi. Hiyo ndio tumeambiwa tufunge. Lakini mchana unafunga, na mchana hufai kukula kitu yoyote kama umefunga, hufai kwenda kunywa soda, kunywa maji, hapana, ukubaliwi hiyo. Umefunga asubuhi kuanzia hiyo saa 11 utakaa hivyo mpaka jioni, hakuna kukula kitu chochote. Huwezi kunywa maji, huwezi kunywa kitu yoyote.
Kwa hivyo unataka kusema kuwa hiyo siku moja mnagawa katikati?
Hiyo siku moja ndio Mwenyezi Mungu ameweka mpangilio yake. Kwa sababu hiyo tunahesabu ni siku moja, si hata ni siku mbili.
Najua
ni siku moja. Hiyo siku moja imepangwa usiku na mchana. Sasa mchana Mungu anataka mtu afunge mchana.
Na si siku inaanza kama sasa saa ngapi? Bado. Siku inaanza magharibi.
Inaanza magharibi, inaelekea mpaka asubuhi.
Siku inaanza magharibi mpaka magharibi hiyo ingine. Si ndio?
Haianzi hivyo. Hiyo ni nikakurudisha nyuma nikakwambia hiyo ni mpangilio ya wazungu ndio wamepanga hivyo. Lakini siku ya Mwenyezi Mungu inaanza asubuhi. Sawa? Inakwisha saa 12 jioni. Usiku mlale. Muamkie tena kesho ndio siku nyingine. Usiku inahesabiwa ni siku ya kupumzika. Unasikia?
Ndio, hujanielewa swali. Swali ni hii. Siku moja sasa hivi ndio iitwe siku. Jioni saa 12. Kama sasa saa 12 ikifika, tumeanza siku nyingine, sio? Au sio hivyo?
Tukifika jioni, sio siku nyingine tumeanza. Bado siku hii haijaisha. Si usiku yake ni hii, ni siku hii ni angalia, ni kama soda na kifuniko yake. Soda iko unakunywa lakini iko na kifuniko yake. Kifuniko yake ni usiku. Usiku sasa wewe ni kwenda kurelax. Mchana ndio ufanye kazi Mungu amekuwekea. Ndio anasema ufunge mchana. Hawaambii ufunge usiku.
Kwa hivyo siku sasa inaanza saa ngapi?
Inaanza asubuhi saa 12.
Asubuhi saa 12. Oh, ndio maana mnafunga mchana, usiku mli. Mnakula.
Usiku tunakula kwa sababu sio siku sasa sisi wakati ya kufunga.
Okay.
Tena tunafunga hivi. Sikia vile Korani inasema. Korani iko wapi? Korani 2:183. Hii ni mambo ya kufunga. Ndio tumeambiwa tufunge namna hiyo.
Angalia hapa.
Lakini sisi hatufungi kama ile ya Shakahola. Hatufungi kama ya Shakahola. Sisi tunafunga ile kufunga. Nataka uangalie kufunga yetu. Na pia tutaangalia, tutaenda kwa Biblia pia. 2:183.
Angalia hapa dada. Inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inaanza hapa. Enyi mlioamini, inasema enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu yake katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu, ikiwa mnajua haya. Sasa basi fuateni.
Sasa katika amri ya kufunga, kwanza, kitu ya kwanza, anayefunga ni mtu ako na afya. Mtu ambaye kama mimi ama wewe unaweza ukafunga. Na mtoto kama amefika kuanzia miaka watoto unaambiwa uwafundishe wakifika kuanzia miaka 10 unaweza kumfundisha kwanza kufunga polepole, kwa sababu mtoto unajua hana ile nguvu nyingi, lakini akishabalege anafanya nini? Akishabalege anafunga, unaona? Na mtu mgonjwa katika kufunga katika Uislamu, wakati umefunga haruhusiwi kufunga. Na wale wazee kabisa na akina nyanya zetu wale wazee hawaruhusiwi kufunga. Na mtu akiwa safarini haruhusiwi kufunga, atalipa na siku nyingine, atalipa siku nyingine ama alishe maskini. Unaweza alisha maskini moja namna hiyo, unaona?
Sasa hivyo ndivyo tumewekewa katika kufunga. Hakuna uzito yoyote. Tena tunaambiwa tumelazimishwa kufunga kama waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo hii ni lazima kila mtu afunge. Sasa wale walikuwa kabla yetu ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio walikuwa kabla yetu. Si ndio walikuwako? Sasa tunaambiwa mmelazimishwa, yani it's a must mfunge kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu. Hawa walikuwa kabla yetu wana wa Israeli. Je, na wao walilazimishwa kama sisi kufunga? 8:21 kitabu cha Ezra.
8:21 Ezra.
Nataka tuende taratibu ndio mpaka uelewe kabisa mambo ya kufunga.
Ezra. Nipate
Ezra ngapi?
Ezra 8:21.
Angalia 8:21 Ezra ndio hii. Ndipo nikaamuru kufunga. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Unaona sasa?
Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote.
Unaona sasa? Kumbe Ezra ambaye ni kuhani mkuu wa wana wa Israeli alilazimisha Waisraeli wafunge. Ndio naona Korani inasema tumelazimishwa kufunga kama wale waliokuwa kabla yetu wana wa Israeli walilazimishwa pia kufunga. Ezra na walazimisha kufunga. Ngoja kidogo, sijamaliza, kidogo tu, kidogo tu, alafu mimi naona ukienda ukiuliza swali ndio upate kufahamu zaidi. Tena kufunga hii tunafunga mwezi wa 9, the ninth month. Kuna kufunga hii nyingine ya kawaida. Unaweza funga kama uko na problem, unaweza funga hata kesho, eh? Unaweza funga siku yoyote, unaweza funga. Unaona? Sisi tunafunga na kuna siku nyingine pia tunafunga Monday na Thursday pia Waislamu wanafungaga. Lakini ile ya kufunga ya watu wote ina mwezi yake, na ndio unaona inaitwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika Islamic calendar. Katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Ndio unaona tunafunga, na tunafunga watu wote. Inatangazwa watu wote wanafunga. Je, wana wa Israeli kama vile Korani ilikuwa inasema, wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi gani? Sisi tunafunga mwezi wa 9 in Islamic calendar. Na wao wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwaka gani? Yeremia 36 aya 9.
Angalia hapa. Hii ni Yeremia 36 9, maana yake kenda. Inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda. Unaona?
Kenda ni ngapi?
10.
Mwezi wa kenda. Kenda ni ngapi?
9.
Wa 9.
Kenda.
Kenda sio 10.
Kenda ni 9.
Kenda ni 9 Kiswahili.
Kenda Kiswahili ni 9.
Sawa.
Katika mwezi wa kenda watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda, angalia, wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe hata hao wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa ngapi? Yeremia 36:9. Kumbe nao walikuwa wanafunga mwezi gani?
Mwezi wa kenda, mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Tena wametangaziwa wote kwa Israeli wote wamekusanyika wakaenda wakaanza kufanya nini?
Wakafunga.
Na mwezi wa kenda uko na siku ngapi?
30.
3.
Ndio naona Ramadhani pia iko na siku 30. Unaona? Kwa hivyo watu wanafunga mwezi mzima, walikuwa wanafunga namna hiyo. Tena walikuwa wanafunga namna gani? Walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi kama jioni, kama vile sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Waamuzi 20:26.
Angalia Waamuzi 20 20, hii kitabu cha Waamuzi 20:26 ndio hii.
inaitwa Judges.
26, nataka uone na macho yako. Angalia, inasema ndipo wana wa Israeli wote
wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia wakaketi hapo mbele za Bwana. Angalia, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Kumbe Waisraeli walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka Jioni.
jioni.
Ndio nikakwambia hapa watu wamefundi, usifunge kama Shakahola, ufunge mpaka jioni vile inaambiwa vitabu vinasema. Si kufunga ati unafunga mpaka ukufe.
Acha tumrudie vizuri. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana. Hapa wakafunga siku hiyo hata jioni.
Kumbe nao walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka Na sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka Na tunafunga mwezi wa 9.
jioni. jioni.
Nao walikuwa wanafunga mwezi wa ngapi?
Wa 9 hiyo.
Wa 9. Hapo tuko sawa. Baada ya kumaliza hii kufunga yote, kuna sikukuu tunaendaga.
Sasa kabla Sikukuu.
Haya, tuende haya.
Ndio, inasema inalazimika ikifika mwezi wa 9 Waislamu wote lazima ufanye kufunga, sio?
Lazima wafunge.
Sasa kama mimi Muislamu ndio, lakini mimi ni mtenda maovu. Naweza funga?
Utafunga kwa sababu uovu ni wako wewe mwenyewe na saumu ni ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama uko na maovu wako, wewe ndio utajua vile utatubu. Si unajijua, mwanadamu si anajijua shida yake.
Kama yuko tayari kutubu, juu kutubu huwa inatoka ndani ya roho.
Ya roho ya mtu
Yaani umeamua ndani sasa leo nataka kutubu na niungame dhambi zangu.
Ndio.
Si ndio? Nimkubali Mungu, sio? Sasa na kama hayupo tayari.
Sasa kama hayuko tayari, yeye ndio anadhulumu nafsi yake. Kwa sababu ya nini? Ukifanya dhambi, sisi wote wanadamu, hakuna mwanadamu kamili na hakuna mwanadamu malaika. Sisi wote tunakosea, tunakosea. Mara umekasirikia mtu, mara umegombana na mtu, mara pengine umetukana mtu. Unaona? Sasa sisi unafanya dhambi, unatubu kwa Mungu, unaungama dhambi zako, unatubu kwa Mungu, unamrudia Mungu wako aliyekuumba. Ikifika mwezi wa Ramadhani, kwanza tumeambiwa mwezi wa Ramadhani ufai kufanya dhambi hata kidogo, ile mna tumekatazwa sana mwezi wa Ramadhani, kwa sababu inaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kuomba toba. Hiyo ni mwezi wa watu kusamehewa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Korani 2:187. Ni mwezi wa kusamehewa. Sasa kama hutasamehewa mwezi wa Ramadhani, basi wewe utaangamia. Kama mwezi wa Ramadhani watu wanaweza funga, wamalize mwezi mzima na wewe hujasamehewa, basi wewe uko na shida katika maisha yako. Sikia vile Mwenyezi Mungu anasema hapa. Korani 2:187.
187.
Inasemaje?
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu.
Ndio.
Wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini.
Ndio.
Na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu.
Ndio.
Na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao.
Unaona sasa? Mwenyezi Mungu, hiyo mwezi wa Ramadhani unaambiwa Mwenyezi Mungu anachukua toba. Ulikuwa mtu muovu, Ulikuwa pengine ulikuwa mwizi, ulikuwa muuaji, ulikuwa mtapeli, ulikuwa mtu mzinifu, unazini na wake za watu. Mwenyezi Mungu ukitubu, Mwenyezi Mungu anakusamehea nini?
Nakusamea dhambi zako.
Mwenyezi Mungu ndiye anasamehe. Baina ya msamaha ni baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake huyo mtu. Kwa sababu mwanadamu ndio anajijua shida yake kwa na Mola wake. Unajua makosa hilo umefanya, kuna makosa mengine mwanadamu si lazima aambie watu. Anajua mimi nilifanya hii kitu, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio anajua nilifanya makosa na hakuna mwanadamu nimemwambia ama mwanadamu anajua nimefanya hiyo makosa. Sasa yeye anakuwa ni between yeye na aliyemuumba.
Kwa hivyo unaweza jiombea msamaha we mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo inatakikana ukitaka kuomba msamaha, si atumwambie mtu akuombee msamaha ama uambie akusaidie. Ni wewe mwenyewe pambana na Mola wako, umwambie shida zako, atakusamehe.
Oh, mimi nilidhani kama Muislamu ukitenda dhambi unaenda kwa sheikh.
Hatuendi kwa sheikh, hatuendi kwa sheikh. Sheikh, hatuendi kwa sheikh. Tukipata dhambi, tukifanya dhambi, sisi jua inasumbua kidogo.
Ungekaa hapa.
Okay. Sisi tukifanya makosa hatuendi kwa shehe kumwambia tumefanya makosa yetu, hatunaenda kumngama dhambi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, naenda mimi nakaa kama niko msikitini, namwambia Mwenyezi Mungu nimefanya A B C D, naomba unisamehe, mimi sitarudia tena.
Na unajuta hiyo makosa umefanya. Mwenyezi Mungu pia hapendi ule mtu unafanya dhambi unarudia, unafanya dhambi unarudia. Anataka mtu kama unaacha kitu unawacha. Sawa? Lakini Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote.
Kabisa.
Ile dhambi ambayo Mwenyezi Mungu ukikufa na hiyo dhambi ni kushirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhambi mbaya sana. Kushirikisha Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kusema Mungu ni zaidi ya moja. Hiyo ukikufa naye hiyo motoni inakwenda direct. Hiyo haina shortcut. Hatunaenda ukihesabu ati kuna Mungu mwingine, sio ule moja, basi hapo uko kwa shida. Hiyo tu.
Sasa niulize, mfano umenikosea wewe. Kama mimi Muislamu, umenikosea ile kosa mbaya kabisa. Tuseme mfano umeua mtoto wangu. Kwa maybe kwa kumnyonga, kumpiga risasi hivyo, sio? So kama mimi Muislamu nafaa nilipisha kisasi ama ni kusamehe?
Kisasi siko kwa masala ya kuua, kizazi kipo. Kizazi kipo. Lakini kwanza kabla kama kuna kadhi ama hakimu wa Kiislamu, umeua mtu ameua mtoto wako, atapelekwa kwa hakimu. Hakimu atahukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu vile nasema. Sawa?
Sheria ya Mwenyezi Mungu.
Vile nasema. Lakini familia ya ule mtu ameuawa, ule mtoto ama ni mtu mzima, wako wanapewa chance. Waseme vile wanataka kuhusiana na huo mtu. Wakisema huyu mtu wetu ameua mtu wetu, atalipa ngamia 2000, ndio atalipa. Ndio wamsamehe. Wakisema atafanya kitu fulani, wakisema uawe, atauawa kisheria jaji. Lakini lazima hukumu inatoka kwa nani? Lazima watamwambia ule jaji, basi jaji atahukumu ule mtu afanye nini? Auawe.
Na vipi nikimsamea hivyo bila kulipa chochote?
Ukimsamehe Mwenyezi Mungu anasema kama umesamehe we mwenyewe, kama ni wako na wewe umesamehe we mwenyewe, basi hiyo ni wewe na Mola wako, kwa sababu wewe ndio umetaka kumsamehe. Wewe ndio umeamua mimi nimemsamehe, ukasema mimi sitaki kulipwa kitu, lakini mimi nimemsamehe, wacha nikapate malipo yangu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe, mkisamehe ndio bora zaidi. Mkisamehe ndio bora zaidi. Ndio naona hata katika Uislamu mwizi ameiba. Mwizi ameiba kwa Uislamu si kuweka tairi. Vile unaona watu wanakimbia unajua watu wengi wanapata dhambi na watu wengi siku ya kiyama watajipata kwa shida sana. Sisi wanadamu sisi tuko hapa na wale wengine wako mbalimbali. Tutajipata kwa shida kubwa sana siku ya kiyama. Wewe unaona mwizi anakimbizwa na watu, naona mkimbiza. Unampiga teke. Anaanza kupigwa na mob justice, anakufa. Wewe umeshiriki katika mada.
Ndio
Wewe umeshiriki katika mada. Kwa sababu huo mwizi kama ameiba, kuna sheria yake Mungu ameweka. Hata wakati ya Musa mwizi alikuwa anakatwa mkono. Sheria ya Kiislamu inasemaje? 35:38. Hebu sikia vile Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mambo ya mwizi. Mambo ya kuweka mwizi tairi, wewe unaenda ukimbia ati unaona mtu akiweka tairi na unaleta mafuta. Wewe utaandikiwa mada na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya kiyama utaenda usiku ya Mwenyezi Mungu aulize nani alikuua. Najua siku hiyo, siku ya kiyama mwanadamu anasema ukweli. Hakuna siku hiyo hakuna mambo ya urongo. Anasema ni fulani na fulani. Kama mlikuwa watu 20 anawataja nyinyi nyote. Kwa hivyo nyinyi mnabeba dhambi yake, nyinyi mnaingia motoni. Kwa hivyo ni hatari sana. Soma.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Na mwizi mwanaume na mwizi mwanamke ikateni mikono yao, malipo ya yale walioyachuma, ndiyo adhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Unaona katika sheria ya Kiislamu, hujaambiwa tu kwa sababu mwizi ameiba, wewe mchukue umpige umuue ama umpige bunduki. Sheria ya Kiislamu haijasema hivyo. Kama zile nchi za Kiislamu inatakikana wale wako Waislamu, si kama hapa kwetu Kenya. Hapa tunaishi secular state, tunatumia sheria za secular ya kila mtu, si ndio? Lakini katika nchi za Kiislamu mwizi akiiba, si kumuua ama kumchoma tairi ama kumpiga risasi, unamkata mkono hapa, naona hapa. Unaona hii mkono hapa inakatiwa hapa. Si bado anaishi?
Na akiomba msamaha.
Inategemea na hakimu sasa. Hakimu ndio ataamua, kwa sababu atapelekwa kwa hakimu. Hakimu ndio atasema vile anatakikana afanywe. Kwa sababu huwezi kuua huo mwizi, pengine huwezi jua, pengine ni njaa ilikuwa inamsumbua. Pengine ilikuwa ni nini? Jaji anaangalia vitu nyingi. Anaangalia huyu mtu aliiba kwa nini? Labda kuna kitu kilikuwa kinamsumbua, pengine ana njaa, pengine hajakula, mambo kama hayo. Anaangalia. Akiangalia ndio anamhukumia kukatwa mkono. Hata mkono ikatwe aliiba mara moja, mpaka jaji amsikize ule jamaa, kwa nini aliiba huyu mtu?
Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Kwa namna hiyo.
Umeelewa. Sasa turudi hapa kwa hapa baada ya kufutu, baada ya nini kusoma kwa soma kuna sherehe, sio?
Saum. Sherehe.
Sasa hiyo sherehe manake
Maanake hiyo ni hiyo sherehe inaitwa Eid al-Fitri.
Eid Fitri.
Eid al-Fitri ni siku ya furaha. Kwa sababu tumemaliza ile, tumefunga mwezi mzima.
Oh.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni siku ya sherehe na ya furaha. Tumemaliza kufunga, amri ya Mungu tumetekeleza. Sasa siku ya Idi ni siku ya furaha. Ndio unaona siku ya Idi watu wanaenda kutembea na familia zao. Mtu ananunua, kama una uwezo unanunulia watoto wako nguo mzuri nini na nini, wanajihisi pia watoto wananunulia vitu kama hiyo. Unachangamana na familia yako, unaweza kwenda kwa mama yako kamtembelee pia naye umpelekee Idi namna hiyo. Si hata kwa sababu wazazi wako si Waislamu hata huwezi kuwapatia Idi, unawapatia. Unapatia nini? Idi kwa sababu ni wazazi wako walikuzaa. Unaona sasa namna hiyo. So hivyo ndivyo ilivyo. Na hiyo Idi iko. Hii Idi iko katika Uislamu. Hata katika Biblia iko Idi. Watu wanasherehekea Idi. Ama wewe unasherehekea sikukuu gani kwa mwaka?
Mimi Tarehe 1 peke yake.
Yako ni gani unasherekeaga? Tarehe 1 ile ya Januari. Januari ile tarehe 1. Ile inaitwa
Happy New Year.
Happy New Year. Hiyo nitakupa habari yake saa hii. Nafikiri leo utashangaa na habari ya New Year. Najua New Year pia watu hawaelewi, watu wanasherehekea tu hawana habari.
Alafu
Ngoja nimalize hii alafu nitasahau. Najua saa zingine nitasahau. 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
16:14 ndio hii. Angalia Kumbukumbu la Taurati namna ilivyoandikwa. 16:14 ndio hii 14. Nawe utafurahi katika Idi yako.
Imeandikwa haijaandikwa Idi?
Idi yako.
Anza hapo 13.
Nianze 13. Fanya Idi ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako na nafaka na katika kinu chako cha divai. Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na wanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako.
Unaona? Idi hukuli peke yako, mpaka kuna wageni ndani. Tena Idi ni nini? Idi ni nini? Katika Biblia inasemaje? 9:5 Hosea. Sikia usikie Idi ni nini. Imeandikwa Idi, haijaandikwa Idi?
Imeandikwa Idi.
Hebu spell hiyo word.
IDI.
IDI.
Na tangu wewe tangu uanze kusoma Biblia, have you come across that thing? Aya kama hiyo?
Ndio naona leo.
Unaona leo? Na hakuna mtu ameshaikuambia. Hii ndizo zile vitu mwambiagwi. Ndio usijue ukweli. Unavichwa tu, unasomewa tu ile Yohana 3:16. Hiyo tu na Yohana 1:1. Hiyo tu ndio watu wanasomeagwa. Lakini vitu kama hizi hutapata. Haya.
Hosea 9:5 ndio hii, nataka uione na macho yako vizuri. Siku hizi mambo inasemwa waziwazi. Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Unasikia mtafanya nini? Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Unaona sasa?
Karamu ya Bwana.
Karamu ya Bwana sasa ndio kusherehekea hiyo. Kwa sababu Mungu ndiye ametupa hiyo siku. Ametupa hiyo siku tufurahi, ndio inaitwa karamu ya Bwana. Unaona sasa? Sasa hivyo ndivyo hivyo. Kwa hivyo ukitaka kufunga, nimeona Biblia vile inasema ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni na ufunge mwezi wa 9. Usifunge kama Shakahola, ate wewe ate ufunge, ate uende ukamuone Yesu. Hiyo ni urongo na hiyo ni utapeli. Mtu anakuambia ufunge kuanzia asubuhi mpaka ufunge asubuhi, ufunge yani hata usikule kitu kama mwezi mzima mpaka unakufa. Wewe umeshaona kufunga aina hiyo?
Nimeona kuna wale wanafunga wanaanza jioni. Usiku yote hawakuli. Mchana yote hawakuli. Ndio wanakula jioni yake.
Ndio hiyo tata, ndio ile nguruwe ya Shakahola. Kwa sababu hata Biblia inasema ufunge asubuhi kuanzia asubuhi mpaka nini?
Jioni.
Jioni ikifika ukule nini?
Kule futuri.
Ukule chakula.
Futuri ama.
Ukule chakula. Si ufunge hivyo. Watu ndio wanadanganya watu. Na ule anaambia watu wafunge kwa mpaka wakufe. Ukimwangalia hapa shingo imefika huku. Na watoto wake wote wamenona. Bibi yake amenona.
Mbona yeye asitangulie kwanza aonyeshe watu kama ni kufunga akufe kwanza yeye? Watu wanadanganya watu, kwani hata kwenda kumuona huo Yesu? Wafuasi wake ndio wanataka kumuona lakini yeye hataki. Si unaona watu vile wanasumbua watu. Watu wanafundishwa mafundisho mengine ya urongo na ukora. Lakini sisi tunasemaga wazi. Nafikiri umeona hakuna kitu tumedanganya, tumesema ile vitu ziko kwa vitabu. Haya, swali lingine ni gani?
Sasa Swali ya mwisho ni hiyo tu kwa Idi.
Nikupatie mwalimu.
Idi ai Ida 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 wala Ida Au
Idi Adha. Adha hii ya kuchinja. Haya. Haya mwalimu wangu.
Naona hiyo wakati kila mwanaume anachinja mbuzi. Mbona iko hivyo?
Hii ni ukumbusho vile Nabii Ibrahimu alitaka kumchinja mwanae Ismaili. Ila katika Wakristo wamesema ya kwamba ni Isaka. Lakini tukienda huko tutapata ya kwamba hiyo maneno si kweli, kwa sababu Ismaili alikuwa na miaka 14. Wakati Isaka anazaliwa, Ismaili ako na miaka 14, na wakati anaenda kuchinja Ibrahimu alienda kuchinja pale Maka. Na ndio naona hapo Maka ndio inachinjiwa, kwa sababu hapo Ibrahimu ndio alikuwa anaenda kumchinjia mwanawe.
Ni ukumbusho wakati alikuwa
anataka kumchinja mwanawe. Na kama kweli watu wanasema kwamba alikuwa anamchinja Isaka, alikuwa anamchinjia wapi? Ili watu wa dunia wajue ni wapi mpaka saa hii. Kuna mtu anajua pale alikuwa na Isaka? Kama kuna mtu anajua pale alikuwa na Isaka, aseme ni nchi gani na ni nchi fulani, kwa sababu pale Maka ndio Ibrahimu alienda kuchinja pale. Na hapo hapo Ibrahimu mpaka saa hii wanasema inaitwa makamu Ibrahimu, kwa sababu hapo ndio alikuwa anasimama Ibrahimu. Qurani 2:125. Hebu sikia maneno. Hapo ndio Ibrahimu alikuwa anakisimama.
Qurani 2.
Najua watu walijaribu kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini haitaenda hivyo. Watu wanajaribu kubadilisha vitu nyingi, na tena kulikuwa na chuki baina ya wana wa Israeli na mandugu zao wale Waarabu. Sasa wakati alikuja mtume Mwarabu, wale wa Israeli hawakukubali ya kwamba nabii anaweza toka kwa mandugu zao Waarabu, walikuwa wanataka nabii atoke kwao. Unaona sasa? Hiyo ndio unaona shida ilikuwa pale. 2:125.
Angalia hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendea na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pa kusalia.
Ndio.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka. Ndio uliona watu wanazunguka mara saba, wanaoizunguka kwa ajili ya kutufu. Hiyo kuzunguka inaitwa kutufu. Na wanapokaa hapo, na kwa ajili wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Unaona hiyo nyumba hiyo Al-Kaaba ndio Ibrahimu alijenga wakiwa na Ishmaeli. Ndio amejenga hiyo nyumba, na hapo hapo ndio walifanya ile kafara hiyo ya kuchinja mnyama. Walitaka kuchinja Ismaili, aliweka kwanza, historia yake ni ndefu. Wakati alienda kumchinja Ismaili, kisu hii alijaribu kuweka kisu kwa shingo ikakataa. Akajaribu ikakataa, Mwenyezi Mungu alizuia. Alipoangalia kando akaona mnyama. Mnyama inasemekana alitoka peponi. Mnyama aliletwa na malaika, kondoo.
Hiyo story iko kwa Biblia. Lakini sijui ni
Iko katika Mwanzo 22, lakini ukifuatilia hiyo maneno ukifuatilia utaona hapo hakuna ukweli, kwa sababu haiwezekani mtoto wa 14 years na mtoto wa mwaka moja anaambiwa achukue kuni. Mtoto wa mwaka moja, mtoto wa mwaka moja anaweza beba kuni?
Si nasema ni Isaka wakati alipokuwa
Aliambiwa bebe kuni, mtoto wa mwaka moja anaweza beba kuni?
Alikuwa mwaka mmoja.
Alikuwa mwaka moja Isaka wakati na nani yako 14.
Kama Biblia.
Pole pole, sisi tunaenda na mtu mmoja. Unakuwa kama kuna swali lako unakuja unatoa, ukitaka tuende hiyo mada tunaienda. Hiyo hatuna shida, sisi tuko sawa. Ukitaka tuingie huko tutaingia.
Wapi inaonyesha kuwa alikuwa na mwaka moja?
Nani?
Huyo Isaka.
Isaka. Haya. Tuingie, turudi, unataka turudi kwa Biblia sasa? Haya, turudi kwa Biblia. Anzia Mwanzo 16 16 16 nafikiri. Tuanzie hapo.
Mwanzo 16 16.
16 inasema naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 36 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ismaili.
Alikuwa miaka?
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86, 86 years, hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ismaili.
Hebu tuende 21. 21.
21 ngapi?
21 anzia hapo 5 hivi. Hapo wakati sasa na Isaka amezaliwa.
Nasema hivi naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Alipozaliwa Ibrahimu akimzaa Ismaili, tunaambiwa alikuwa na miaka 86, ndio? Saa ile anamzaa alipozaa Ismaili alikuwa na 86 years, ndio? Alipomzaa Isaka alikuwa na miaka ngapi?
100.
Alikuwa na 100.
100 kutoa 14 ni ngapi?
186 to 100 in 14 years.
Unaona alikuwa na 14 years na huyu ako na Mungu mwingine ako na mwaka ngapi?
Hata hajaanza.
Hajaanza.
Na sasa hapo penye Mungu alimwambia amtoe mwanake mpendwa aende amtolee Isaka. Ama si
Sasa kwanza hapa ni ukora huko. Ngoja kidogo, ngoja nikwambie. Hapa ni ukora kwa sababu atanaambiwa amtoe mwanake mwanae mpendwa. Kwani Ismaili si mtoto wake? Unaona separation, unaona separation. Waandishi wanaweka separation. Wanaweka separation. Na ndio naona hata mara mingi wanasema ati Isaka ndio amekuja na Ukristo na wanasema Ismaili ndio amekuja na Uislamu. Si unasikia wakisema hivyo?
Sasa nasema hivi. Yaani kulingana venye naona kuwa Abraham ni kama alimpenda sana Isaka kwa sababu Isaka ni mzaliwa kwa umbo lake Sara. Mke wake Sara. Na Ishmael alikuwa alizaliwa, alikuwa mfanyakazi wake, mjakazi wake.
Mjakazi.
Sasa Ishmael ni wa huyo mjakazi.
Sikiza sasa, tunaenda taratibu. Nataka nikufundishe mpaka uelewe. Nataka kupeleka pole pole tu. Mwanzo 16 soma anzia 1.
16 1.
Nataka kutoa hii kitu ambayo watu wanaekana fikira kwa watu. Nataka itoke leo.
Inasema basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikia sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mumisri mjakazi wake, baada ya kukaa na wacha niipate vizuri. Sarai mkewe Abrahamu akatoa Hajiri Mumisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Sasa hapa kuna kitu kimechange sasa. Hapa imechange kutoka kwa mjakazi imekuwa ni mke. Ni kweli haijachange, imechange ama haijachange?
Alikuwa akamkuwa mkewe.
Sasa ni mkewe wa halali ama wa haramu? Haramu.
Halali.
Ule anasema ni haramu ni mzuri. Ule anasema ni haramu ni mzuri kwa sababu katika Mwanzo 12:6 inasema Mungu anasema, angalia, ule nasikia wengine wanasema kule nje ni haramu, lakini ni mzuri. Ule wa nje waje asema ni haramu kwa sababu katika Mwanzo 12:6 inasema atakayembariki Ibrahimu mimi nitambariki, na atakayemlaani Ibrahimu na mimi nitamlaani. Kwa hivyo ukisema Ibrahimu alizini, hiyo ni shauri yako, mtaenda kuulizana na Mungu siku ya kiyama. Hiyo mimi ama usiko mimi.
Na baadaye Sarai akasema yuaisi vibaya, akaanza kumtesa Hijiri, anaitwa Hajiri. Hajiri naye ndio akawa anatoroka.
Si kutoroka, alitoroka, ni Mungu alimwamurisha aondoke. Akamwondoka, akaenda akawekwa pale Maka na Ibrahimu.
Hiyo ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Alimuondoa hapa, ni wivu ya wanawake. Ile ni wivu ya mwanamke. Huyu alikuwa hana mtoto, hana mtoto. Huyu amezaa mtoto, anaona mtoto anacheza, akasikia wivu. Hata ukisoma hapo inaeleza hivyo, akasikia wivu. Aliposikia wivu, naye baadaye Mungu akamjalia akapata mtoto. Sasa akaona huyu mtoto, watoto wawili hapa hawawezi kaa, lakini aliyemrithi Ibrahimu ni nani? 15:2 Mwanzo. Mwenye kumrithi Ibrahimu ni nani?
15:2 Mwanzo inasema Abrahamu akasema, ye Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hatokurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Tunaambiwa atakayetoka katika viuno vyako ndio atamrithi nani?
Ibrahimu.
Ibrahim.
Si unajua maana ya viuno?
Eh, na
Eh? Si unajua? Sasa kati ya Isaka na Ismaili nani alitoka kwa viuno?
wote wawili.
Walitoka kwa viuno. Mwanzo 19:1, 16:1. Tuanze na huyo wa kwanza Ismaili.
16:1 Mwanzo inasema hivi: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mumisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Endelea.
Basi angalia hapa, basi akamuingilia Hajiri. Unaona?
Ibrahimu akamwingilia nani?
Akamuingilia Hajiri naye akapata mimba.
Amemwingilia nani?
Hajiri.
Ni viuno zimetembea, si viuno?
Ndio imeandikwa.
Ni hivyo,
Akamuingilia Hajiri naye
Eh?
ni hivyo hivyo.
akapata.
Ni hivyo, ni hivyo eh?
Eh.
Ah, twende kwa Isaka, Mwanzo 21 anzia 1.
21:1 inasema Bwana akamjia Sara. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, naye Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba. Kuna mahali Ibrahimu
Ah, kuna pahali Ibrahimu aliingia Sara ndio apate mtoto.
haijaandikwa kuingilia, haijaandikwa
Lakini si mke wake huyu.
Ah, nauliza tu hivi tu.
hapa, haijaandikwa
Ile ya kwanza viuno imefanya kazi.
aliingilia.
Hii ya pili wapi Ibrahimu akamwingilia Sara ili tuonekane ni kweli?
Lete yako.
Lete yako, hata simu ziko, fungua simu, uko na smartphone.
Amen.
Eh.
Lakini Mungu alikuwa amemwahidi Sara.
Ni ahadi.
Ni ahadi aliahidiwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu anasemaga kuwa na inakuwa. Eh.
Lakini si Abraham alikutana
Wapi alikutana? Wapi alimuingilia Sara ili apate Isaka? Wapi?
Inasema hivi, angalia vizuri, andiko liko sawa. Ya kwanza imesema Ibrahimu akamwingilia Hajiri, Hajiri akapata mimba, ile tumesoma. Hii ya pili inasema Bwana in capital letter, maanake Mungu akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana in capital letter maanake Mungu akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake.
Hiyo ni mimba ya automatic ya Mungu, kutoka kwa Mungu hiyo. Hiyo ni automatic hiyo. Unaona sasa? Sasa wewe kusema na hapa tunaambiwa atakayemrithi Ibrahimu ni yule atakayetoka kwa nini?
Kwa viuno.
Kwa viuno. Kwa hiyo atakayemrithi Ibrahimu ni yule atatoka wapi?
Ndio hii maandiko iko hapa.
Ndio hivyo. Hapo ndio mnadanganywa sana. Sasa na hiyo kitendawili leo nimekitegua.
Hii ya leo
bana.
Hiyo leo nimekitegua.
Hii lazima niende nika
hii akamwingilia Hajiri.
Ukienda nyumbani unaenda ufanye research yako pole pole. Ufanye research yako pole pole, alafu tukikutana ukirudi tena kama next week sijui kama tutakuwa, sijui mkurugenzi atasema kama tutakuwa. Kama tutakuwa ni sawa. Uenda ufanye research yako, ukuje na research yako yote. Sawa mpaka hapo? Haya, swali lingine.
hapo sina swali, masaa yameenda.
Unaenda kazi ama unaenda nyumbani?
Nyumbani.
Kama ni nyumbani wachana naye, wewe tulia kwanza usikize maneno ya Mungu. Tulia kwanza. Maneno ya Mungu ni tamu, si unaona maneno ya Mungu ni tamu. Hapa tunajifunza vitu nyingi. Haya, nani mwingine ako na swali? Dada yetu kwanza apumzike kidogo.
Nataka kuuliza hapo.
Hatutarudia hapo ndugu yangu. Unajua tu hiyo ni waste time. I know you, I know you. No, we are not going to ask that. Me, I know you. No, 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 no.
Yake.
Kama una swali lingine utachukua mtu mwingine aulize swali. Because that is wasting of time. Swali tumeshamaliza, unataka tushinde hapo tukizunguka namna hii. Maswali iko mingi, maswali iko mingi. Uliza swali lingine. Kama una swali sawa. Nani mwingine ako na swali?
Mimi nilitaka nijue kati ya hao wawili, wa Mungu ama wa hiyo ngine wa kiuno.
Nani mko na swali?
Tutafuata ya Mungu ama tutafuata ya Hiyo ndio ninataka mtu ueleze sasa.
Nani mwingine ako na swali? Mwingine ako na swali nani?
Kwa hizo mbili. Tutafuata nani? Ya kiuno ama
Hiyo, lakini akiona dada ameondoka na yeye asa ondoka asa kaa nje. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Rafael.
Sio wewe, ni huyu mwingine ndio alinini.
Mimi naitwa Rafael.
Rafael, lete swali ya leo Rafael.
Mimi nilikuwa nauliza kati yao wawili tutafuata wa viuno ama wa Mungu?
Naam. Naam.
Au wawili, kuna watu watoto wamepatikana wawili, tutafuata wa viuno ama wa Mungu?
Naam.
Hata ule mwingine ni wa Mungu.
Wote wawili wametoka kwa Mungu, kwa sababu huyu aliyefanya kiuno ni Mungu amempa hiyo nini. 4:21 kitabu cha Wagalatia. Umejibiwa vizuri, usiwe na wasiwasi. Yaani ukija hapo unapata jibu. Wote wametoka kwa Mungu na ni maagano. Sikiza vizuri inasemaje?
Inasemaje? Inasema hivi Wagalatia 4:21.
Angalia na macho yako usiangalie.
Inasema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Aha. Hamuishikii sheria.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Aha. Ibrahimu alikuwa na wana wangapi?
Wawili.
Malizia.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa mungwana.
Malizia.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili.
Ehe. Unasikia, ule wa mjakazi amezaliwa kwa mwili, na Ibrahimu aliambiwa na Mungu, ule atakayezaliwa kutoka mwilini mwako huyo ndiye atakayekurithi. So huyo ndio mrithi wa Ibrahimu. Sikiza.
Inasema hivi, na yule wa mungwana amezaliwa kwa ahadi.
Aha. Ule tu alikuwa ahadi, hajazaliwa na mwili. Ibrahimu hajalala na Sara akapatikana. Malizia.
Mambo haya husemwa kwa mfano,
Mambo haya. Hii mambo huwa inasemwa kwa mfano. Malizia.
kwa maana hao ndio kama maagano mawili.
So haya ni maagano mangapi?
Mawili.
Malizia.
Mmoja kutoka mlima Sinai, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ehe. Sikiza, mmoja inatoka kwa mlima Sinai ambayo inazaa kwa utumwa, ambayo ni Hajiri, inazaa kwa utumwa. Malizia.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Maana Hajiri Ehe. Unasikia, naye Hajiri ni kama mlima ulio ni Sinai ulioko Arabuni. So wote wawili tunaambiwa ni maagano mawili. Ya, Mungu alitoa maagano mawili na unafuata. Hauwezi kataa maagano ya Mungu kwa sababu ni Mungu ametoa maagano mawili.
Oh, sasa inafaa tufuate wote wawili.
Inafaa tufuate wote kwa sababu Ibrahimu aliwaambiaje wote? 18:18 Mwanzo. Hao watoto wote wawili. Sikiza aliwaambia nini? 18:18 Mwanzo. Sikiza habari. Hiyo ni Wagalatia 4:21. Angalia hapo. Unajua ukiuliza swali hapa, alhamdulillah Mungu ametujalia, anatupa ile tu hekima, inakuja tu yenyewe. Sikiza 18:18.
18:18 Mwanzo.
Mungu Ibrahimu anawaambiaje hao watoto wawili?
Anasema hivi, inasema 18:18.
Aha.
Nimeshafika ni hapa. Naomba uangalie kidogo nikisoma.
Naam.
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Aha. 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 Kwa nini?
Kwa maana nimemjua na ya kwamba ataamuru wanawe
Aha. Sikiza, si ataamuru mwanawe. Angalia Kiswahili iliyotumika. Si ataamuru mwanawe, atawaamuru wanawe. Sio mmoja, wanawe. Malizia.
na nyumba yake baada yake
Ehe.
waishike njia ya Bwana.
So Ibrahimu anawaamuru wanawe waishike njia ya nani?
Ya Bwana.
So na sisi tunafaa tuwafuate hao wanawe, tuishike njia ya nani?
Ya Bwana.
Hiyo njia ya Bwana ni gani? Hiyo njia ya Mungu ni gani?
Si ni kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Inaitwaje? Manake hiyo njia ya Mungu lazima iwe na jina. 626 Qur'an. Haraka haraka. Manake anaambiwa waamuru wanaye waishike njia ya Bwana, manake njia ya Mungu. Hiyo njia ya Mungu ni gani? 626 Qur'an.
620 Inasema hivi mwalimu wangu.
626 Qur'an. Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Naam.
Inasema
Aha.
na hii dini ya Kiislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu So sisi tumeambiwa hiyo njia ambao wanaambiwa waishike, tunaambiwa hiyo njia ya Mungu ni Uislamu.
Oh, nyinyi mnaamini ni Uislamu.
Sio kuamini, tunaambiwa ni Uislamu ndio tukafuata. Sasa wewe ni gani hiyo njia ndio tuifuate?
Wewe tuambie.
Si ni Yesu Kristo.
Eh?
Yesu ndiyo njia, anasema mimi ndiyo njia ya uzima wa milele.
Oh, so Ibrahimu watoto wake walifuata Yesu?
Eh?
Ismaili alifuata Yesu, tupe ushahidi mahali Ismaili alifuata Yesu.
Ah, Ismaili mimi si mjui, mimi najua Isaka.
Isaka. Wapi alifuata Yesu?
Eh?
Tupatie mahali Isaka alifuata Yesu.
Sasa Isaka si ndio hiyo amefuata. Unajua Yesu alikuwa mbele ya Ibrahimu.
Wala mimi sijauliza Ibrahimu, tunaambiwa Ibrahimu atawaamuru wanawe waishike njia ya Bwana. Sasa ili
Hao ni wote, mataifa yote. Watu wote.
Ngoja kwanza. Wacha tuulize wanawe ni nani? 25:4. Kama sijakosea, wana wa Ibrahimu ni wagani? Unajua usije ukabadilisha vitabu. Siku hizi yani hoja zikija tunamalizana nazo hapa hapa.
Inasema 25 Mwanzo 7.
Naam, 7.
Tusikie wanawe wa Ibrahimu ni akina nani?
Nani? Kama ni
Hii ndizo siku za miaka za maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema.
Naam.
Ismaili ngoja kidogo. Uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ismaili mwanawe wakamzika.
So hawa wanawe tunaambiwa ni Ismaili na
Isaka.
Sasa mbona tena wanatupeleka mbali kaka? Unajua vitu huwezi, unajua siku hizi wacha nikufichulie kitu. Zamani tulikuwa tuwadanganywa sana. Hata mimi nilikuwa nadanganywa sana, naambiwa ukiwa Muislamu sijui utaoshwa matumbo, ilikuwa ni propaganda. Lakini sasa alhamdulillah mitandao imekuja, kila kitu. Ukitaka kwenda mazishi Waislamu, mtu akioshwa unaenda unaona na macho yako. Hizo propaganda zimeisha kwa watu. Na the problem, kitu yoyote ukieneza kwa propaganda za uongo kina mwisho, kwa sababu watu watafika mwisho wazinduke akili. So usije ukaingia kwa propaganda, ingia kwa facts. You can lie people but you cannot lie people all the times. Utawadanganya watu lakini huwezi wadanganya wakati wote. Itafika wakati watazinduka. Na wakizinduka utakuwa mahali pabaya sana. Swali lingine. Karibia. Alafu usiende mbali, usiende mbali.
Rafiki yako yule
Mimi namjua huyu. Huyu ukichukua hapa mpaka mwisho. Na usiende mbali. We nataka usilimu. Sasa si unaona ya kwanza umeelewa, unakuja na ingine sasa. Hapa alhamdulillah ukija na swali alhamdulillah Mungu anatujalia tu inapatikana majibu. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Nicholas Owino.
Nicholas Owino, nakuona siku sijui ngapi, sijui kitambo sana tumeonana. Wewe dini gani Owino?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Sasa swali yangu ni kwa kuhusu mmeongelelea hapa Ishmaeli na Isaka. Na kwenyu sasa kama Waislamu wamesema Ishmaeli alitoka kwa kiuno ya Ibrahimu. Sasa yeye ndiye ni kama amebarikiwa kabisa kuliko Isaka.
Wote wamebarikiwa. Hakuna aliyebarikiwa kuliko mwingine. Wote wako na baraka zao. Ukitaka nitakuonyesha Ismaili amebarikiwa, Isaka amebarikiwa. Kwa sababu wote ni watoto wa Nabii Ibrahimu, wote wamebarikiwa.
Sasa kuna vile umesema Ishmaeli na mama yake wanafananishwa na Kiurabuni. Kuna vitu
Sio mimi, ni Biblia imesema.
Biblia
Yaani huyu Hagai ni kama mlima ulioko Sinai, ni katika 4:21, na huyu ameona na macho yake imeandikwa, sio mimi nimeandika. Ni mlima ulioko Sinai ulioko Arabuni, kwa sababu Sinai iko Arabuni. Ziko mbili, lakini ile original iko pande ya Arabuni.
Sasa swali yangu ni kwamba kama mmekubaliana na Ishmaeli, na mbona amfuatiliangi ukoo wake, ama kwa nini ukoo wa Ishmaeli haijatajwa sana kuliko ile wa Isaka?
Ukoo wa Ismaili umetajwa, akina Kenani nani umetajwa, na ndio ukifuatilia ukoo wa Nabii Ismaili ndio amekuja akapatikana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukoo wa Nabii Ismaili, ametajwa na ukoo wake huko.
Sasa hii ukoo
Na hii ukoo nyingine pia iko na imetajwa, zote ziko.
Mnakubaliana na ukoo wa Ismaili ama ukoo wa Isaka?
Sisi tunakubaliana na wote kwa sababu sisi amri yetu ambayo Mungu ametupatia ni Qur'ani 2:136. Sisi tunakubaliana na yote. Hiyo ndio tofauti ya sisi na nyinyi. Mungu ametupa amri gani? Qur'ani 2:136. Sikiza habari. Haraka haraka baba, maswali naona mengi hapa. Watu wasilimu mapema na mapema.
Inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu.
Angalia vizuri na macho yako.
Waambie Mayahudi na Manasara.
Asante.
Manasara ni Wakristo.
Naam.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Na yale tuliyoteremshiwa.
Naam.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Malizia.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao. Wote tumewaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio amri ya Waislamu. Katika nguzo sita ya Waislamu ya imani, nguzo sita za imani, lazima uamini manabii wote. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili ni kuamini manabii wote. Ya tatu kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, malaika, lazima uamini siku ya kiyama nini. Katika nguzo sita lazima uamini manabii wote. Sisi tunawaamini wote, wala sisi hatutofautishi. Manake wote tunaamini ni Waislamu na wote wametumwa na Mungu na ujumbe wao ulikuwa ni mmoja, watangaze kilima ya la ilaha illallah katika hii ardhi, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio kazi ya manabii wote.
Sasa we umeamini kwamba wao ni Waislamu?
Wote walikuwa ni Waislamu kwa sababu Mungu hakuwapatia dini tofauti ya Uislamu. Manabii wote Mungu anasemaje? 42:13 Qur'an. Haraka haraka tumpe vyombo huyu. Wote walikuwa ni Waislamu. Haraka haraka asikie vitu vinavyokuja. Siwe na wasiwasi. Wote walikuwa ni Waislamu.
42 42 kitabu cha Qur'an 13 inasema hivi.
13 13 Naam.
Inasema
tumpe vitu polepole tu.
Amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, tuliyofunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, yani Yesu, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo.
Unasikia, tumeamrishwa walikuwa wameamrishwa wafuate dini moja peke yake ambayo wasije waka nini farikiana kwayo. Hebu piga fanusi yake. Nadhani itakuwa ni vizuri aelewe.
Fafanuzi yake. Amekufanyieni sheria itikadi kama alivyoagana na Nuhu na tulizokufunulia wewe,
Tulizokufunulia wewe Muhammad.
Tulikufunulia wahi na tulivyoagana na Ibrahimu na Musa na Isa, ya kwamba mzitie imara nguzo za dini kwa kuyafuata yaliyoletwa na dini, wala msifarikiane katika jambo hilo.
Na unasikia wote walipatiwa katika dini moja, wala wasifarikiane nayo hiyo dini. Na hiyo dini ni Uislamu. Hakuna dini nyingine kando ya Uislamu. Wala katika vitabu vingine hakuna vitabu inatangaza dini nyingine isipokuwa Uislamu. Zusha mkono, kuna mtu anaongea, patie heshima, ni Mkristo pia, akimaliza utapata.
Sasa hapo vile mnahitaji dini ya Musa, Isa, Ibrahimu na Ishmaeli. Kwa nini Ishmaeli ndio anatajwa tu na hawataji hata lineage yake ama ukoo wake? Juu Musa tunaona Ibrahimu, Isaka, Musa.
Oh, asante.
Mbona Ishmaeli imebaki tu hapo kwa Ishmaeli peke yake?
Asante. Katika Qur'ani haijataja lineage zote kuanzia hapa mpaka mwisho. Qur'ani inataja, ukitaka hizo lineage unazipata katika hadithi ama sira. Sira ya mitume. Kuna kitabu ambacho ni sira ya mitume. Unapata huyu mtume ametoka hapa, lineage yake iko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu Qur'ani ilikuwa ni maneno direct yanakuja, si historia ya lineage za watu. Hapana, ni maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu direct. Unapata lineage za watu, kuna hiyo kitabu imeandikwa ambayo ni sira ya mitume. Utapata mtume huyu amezaliwa na huyu amezaliwa hapa, hivyo hivyo. Ndio inaleta. Baraka hiyo ni kama historical sasa book. Historical ya hawa inaitwa sira ya mitume. Hiyo kitabu iko, ukitaka na kuletea unaangalia lineage yote.
Juu tukiangalia hata sheria yenye mnakubaliana nayo ni ya Musa. Na Musa alizaliwa kama nyuma nyuma huko ya Ishmaeli. Sijui hizi sheria yenye mnasema ni za Ishmaeli pia zimekumbatiwa na hizi za Musa.
Musa hajazaliwa nyuma ya Ismaili. Ismaili alikuwa mbele ya Musa. Musa amekuja nyuma nyuma tu. Kuwa mbele.
Kwanza. Sasa hizi sheria za Ismaili na za Musa gani sasa mnakubaliana nazo?
Sisi tunakubaliana na sheria zote kwa sababu hakuna sheria ya Ismaili na hakuna sheria za Musa. Sheria ni ya Mwenyezi Mungu. Akawapatia hawa ni manabii wake. Katika kila nabii akija anapewa sheria hii, asimamishe hii sheria. So tunakubaliana na sheria zote maadamu ni za Mwenyezi Mungu. Lakini za binadamu hatuwezi kubaliana nazo. Sheria za binadamu hatukubaliana nazo, tunakubaliana na sheria za Mwenyezi Mungu ambazo amezipatia manabii. Utauliza, wewe mpole.
Mmoja mmoja, lazima kwanza tumalizane na huyu ndio tupate point.
Kuna kitu hajaelewa.
Naam.
Yeye alikuwa anataka maandiko yale Ismaili ameandika. Yeye labda aseme hizi ndio sheria Ismaili
Oh, unataka mahali Ismaili ameandika?
Sheria za Ismaili kama vile tunaona sheria za Musa.
Hiyo sijapata kwa sababu
Kila nabii alipewa.
Hapo kwa sawa.
Kwa mpole, kwa mpole wewe. Sikiza, sheria ambazo tunafuata sheria za Mwenyezi Mungu alizopatia manabii. Na kuna zile sheria zimewekwa na manabii wametajwa, ndio tunafuata. Zile ambao Mwenyezi Mungu amepatia nini. Ndio nikakwambia kama ni mambo mengine utayapata kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko zinaeleza kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Sasa tofauti gani inakuwa kwa nyinyi na Wakristo? Kama mnasema mnaamini sheria za Musa, mnaamini sheria za Ibrahimu, tofauti inakuwa wapi?
Tofauti yetu
Na sisi pia tunaamini hizo masheria zao.
Asante. Tofauti yetu ya Waislamu na Wakristo ni mingi sana. Kwa mfano, Wakristo wanaamini wana Mungu ambaye yuko na mtoto. Sisi Mungu wetu hana mtoto. Unaona? Maanake Mungu wetu hakuzaa. Mungu wetu ni muumbaji wa kila kitu. Lakini Wakristo wengi wanaamini Mungu alizaa na mwanamke anaitwa Mariamu. Unaona? Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ni kuumba, aliumba. Sio Mungu hazai. Sisi Waislamu tukienda kufanya ibada tunapeleka uso wetu chini. Wakristo wakitubu wanaenda kutubu kwa binadamu mwenzao. Kwa mfano mimi nilikuwa Roman Catholic. Nilikuwa nikienda kutubu kila Thursday. Tulikuwa tukienda kutubu kwa Father. Father anaingia, kuna kachemba iko pale nyuma ya Roman Catholic. Sijui kama wewe uko na hizo habari, kama una nakufunza leo. Father anaingia pale anakaa. Wewe unakuja unapiga magoti, kuna nini imewekwa hapa, yani kasengenge kidogo, sio sengenge, hii ka binding wire kidogo kamewekwa hapa, kachemba kametengenezwa. Akija mimi napiga magoti namwambia Father, mimi niliiba, nilizini na mke wa jirani, nilifanya hivi. Ananiambia mwanangu, umesamehewa, enda useme Baba yetu uliye mbinguni mara 20, enda useme Maria Mtakatifu mara 30, enda useme hii ombi, umesamehewa. So lakini nilipokuwa Muislamu nikaambiwa hakuna kwenda kwa binadamu, unaomba msamaha kwa Mungu. Lakini kama nimekukosea wewe, kwa mfano nimekukosea wewe, kwanza sharti nikuje kwako nikwambie nisamehe ndugu yangu. Ukinisamehe tena namuomba Mungu msamaha, inaondoka kama nimekukosea wewe. Lakini kama nimefanya madhambi ambayo hiyo ni Mungu ananisamehe, naenda kwa Mungu. Sasa hiyo ndio tofauti nyingi sana na hiyo. Na Mungu anasemaje katika nini? Hata katika imani nyinyi hamuamini hivyo. Qur'ani hiyo hiyo 137, Qur'ani 2:137. Sikiza Mungu anasemaje? Qur'ani 2:137.
Qur'ani 2:130.
Yaani hebu niambie kama saa hii ningekuwa bado naenda kutubu kwa binadamu. Na hapa mtu ananihubiria, mwingine unapata ananiambia ati kuwa Mkristo. Sasa nikiwa Mkristo yani nirudi pale. Alafu cha ajabu nilikuwa nikimaliza naenda kwa sanamu ya Mariamu. Angalia venye nilikuwa mjinga mimi mwenyewe, naenda kwa sanamu ya Mariamu, haisikii. Mende inakuja inajisaidia pale, ile nyoni inakuja inajisaidia pale, mimi naenda napigia magoti sanamu, naanza kulia machozi nikimwambia Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, niombee mimi na wazee wangu, sasa na saa ya kufa kwangu. Unaona, nilikuwa pale naenda kuomba sanamu. Hebu niambie ningekufa kwa hiyo hali, ningeenda wapi?
Na umejua sisi si lazima ukuwe Mkatoliki ndio uitwe Mkristo.
Hiyo ingine nitakuja. Unajua sisi yakuja kwa hiyo ingine. Wewe kuwa mpole, kuwa mpole wewe, kuwa mpole, kuwa mpole.
Umekosea.
Kuwa mpole. Kwanza hiyo kitu umetumia itabidi tutakuweka pale kando. Hapa ni mambo serious iko. So kuna kitu umetumia, tulia kwanza. Haya, sikiza inasemaje? Qur'ani 2:137. Kidogo kidogo.
Kidogo.
Wewe soma. Wewe msomaji tu nisomee.
Inasema hivi.
137, tofauti yetu iko hapo.
Basi wakiamini hao Manasara.
Sikiza, basi mkiamini nyinyi wa Kristo na Mayahudi
na Mayahudi kama wanavyoamini nyinyi,
kama tunavyoamini sisi, kuamini Mungu ni mmoja na kuamini manabii wote, Itakuwa kweli mmeongoka.
itakuwa kweli wameongoka.
So nyinyi bado hamjaongoka.
Si umesema kama umeamini sisi wa hiyo
muonyeshe vizuri, hebu muonyeshe.
Angalia, kama wakiamini nyinyi.
Kama wakiamini, manake hawajaamini.
Hawa Manasara na Mayahudi, yani nyinyi na Mayahudi, kama mnavyoamini nyinyi, yani sisi, itakuwa kweli wameongoka.
Utakuwa kweli wameongoka. Yaani ukiamini hao manabii wote bila kutofautisha, uamini Muhammad ni mtume wa Mungu bila kutofautisha manabii wote, utakuwa umeongoka. Hiyo ndio tofauti yetu na nyinyi. Kwanza sala pia ni tofauti, nyinyi hamsali, sisi tunasali. Sisi tukienda kwa choo tunatumia maji, nyinyi mnatumia mikaratasi. So kuna vitu mingi sana tofauti.
Hapo kuokoka, juu wokovu ni
Sio kuokoka, kuna kuongoka na kuokoka. Kuongoka ni vitu mbili. Kuna kuongoka na kuokoka. Hizi ni vitu mbili tofauti.
Hiyo kuongoka ndio sijaelewa.
Hujaelewa, utakuja kuelewa. Injika sasa swali lingine.
Sasa kwa Ukristo, juu hii safari ya imani kuu yake ni kwamba
Wewe kwanza Mkristo wa dhehebu gani?
Ha? Dhehebu yangu sitasema.
Si unaona mpaka unaficha. Sasa hawa watu unahubiria hapa wataingiaje? Kaka, kidogo utatupa nafasi eh? Hapa kidogo tutaki watu wamenene.
Mwandeza.
Acha naye huyo sasa hata ajielewe. Lete hoja.
Mimi penye nakusanyika inaitwa Injili Church.
Naam. Inaitwa Injili Injili Church hata sijaisikia hiyo mpya.
Injili Church.
Yaani Injili Church hiyo mpya. Unaona? Sasa hiyo ndio ya kweli.
Swali yangu ilikuwa hii imani kila mtu na imani yake, lakini hii imani ya Uislamu na Ukristo yote tunaamini kila mtu ana ahadi ya kwenda mbingu, maisha ya milele.
Hiyo ni uongo. Imani sio kila mtu yake. 4:4 kitabu cha Timotheo kama sijakosea, ama Efeso 4:4. 4:4. Wewe ndio unalete vitu vyako, usije ukalete vitu vyake. Sio kila mtu na imani yake. Imani ni moja, hata huyo anajua. Sasa huyo naye anatuambia imani yake kwa sababu ako na injili yake kivyake. Yeah.
Imani si moja ndio maana.
Ngoja kwanza.
Ndio maana nyinyi ni Waislamu na
4:4. Ngoja sikiza 4:4 inasemaje?
Waefeso 4:4 inasema hivi. Mwili mmoja,
Mwili mmoja
Mwili mmoja roho
na roho mmoja,
na roho ni mmoja,
moja.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja wa wito wenu.
Yes.
Bwana mmoja,
Mungu ni mmoja,
imani moja,
imani ni moja, sio mbili.
ubatizo moja,
Na ubatizo inafaa kuwa moja. Wewe kwanza, wewe ukiwa wa hiyo ya Injili unawekwa ndani ya maji, Katoliki hawekwi ndani ya maji, ananyunyushiwa. Sasa unashangaa ni gani moja? Malizia.
Mungu mmoja.
Sikiza, na Mungu ni mmoja. Wacha kutofautisha hizi vitu ati sisi tuna imani yetu, kila kitu ni kimoja kimoja. Hiyo ya kando yako utaleta, tulia.
Hapana.
Hii leo najua ni Sunday, sijui mmepitia wapi. Baada mpitia kanisani, mnapitia kwa Mama Pima. Sasa hiyo ndio tatizo yenu.
Sawa,
Swali yangu ilikuwa ni imani kwa Waislamu.
Leta swali yako. Naam.
Imani kwa Waislamu, ndio maana imani kwa Waislamu ni kurithi maisha ya milele.
Naam.
Na
Kabisa, sisi ni kuingia peponi.
imani ya kwa Wakristo pia ni kurithi hiyo mfalme wa milele.
Sasa fanya hivi ili tumalize hii mjadala, tuende kwa swali lingine. Nitolee mahali Wakristo watarithi uzima wa milele.
Mungu ni mmoja.
Mimi nitakutolea mahali Waislamu watarithi uzima wa milele. Nitolee mahali Wakristo watarithi uzima wa milele.
Fans.
Kwa sababu iwezekani uzima wa milele ni mara mbili. Iwe Wakristo wanarithi, Waislamu wanarithi, Wahindu wale wanaabudu ng'ombe wanarithi, lakini Wahindi sio wote wanaabudu ng'ombe.
Yes, yani
Kuna wale nimeambiwa wanaitwa nani hao wanaabudu ng'ombe? Karasinga, Karasinga nimeambiwa Karasinga wako na nabii wao, sijui wanamuita guru, sijui nani.
Asinga. Oh, mjua.
Baniani
Kuna Baniani ndio wa ng'ombe. Karasinga nimeambiwa wale wana imani nyingine tofauti, wana Mungu wao na wana nani? Hare Krishna sijui. Lakini hao wengine wanaabudu ng'ombe hawa. Unaona, huwezi abudu ng'ombe nao uniambia hata hao wataingia peponi. Sasa fanya hivi in a humble way. Fanya research nionyeshe wapi Wakristo wataenda peponi. Kwa sababu huwezi niambia kwa mdomo bila ushahidi tu. We need evidence.
Imeandikwa, hata wewe unajua.
Mimi sijui, yangu ile najua ni hii 43:68 Qur'an.
tunajua hii.
Yenye tuna
Haraka haraka tuingie kwa maswali mengine.
Yohana.
Si ya kweli.
43:68.
Sawa.
Haya, haraka haraka baba.
Afungue hii, afungue hii, afungue hiyo.
Mwalimu, na swali.
Mugane sasa huyu ama huyu, kwa sababu huyu kwanza hajielewi, naona ana nini?
Naomba. Yeah. Mimi na
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa hivi.
Hapa kwanza tumalizane na huyu kwanza, leta hii Biblia kwanza.
Oh, asante sana.
Ngoja kwanza.
Okay,
Lakini alafu wewe kidogo unipe nafasi, naomba tu in a humble way.
Sawa, atulia.
Kwa sababu umepitia mahali na mimi sijapita huko.
Sawa.
Naona natakanga watu soba, tulia.
Lakini naelewa.
Wanakuita nani?
naitwa Jeff Otieno.
Jeff Otieno, ngoja kidogo. Leo umeonja.
Ya, nimeonja kiasi bari.
Tunaona sasa. Sasa mnaonja hii kitu ina
Ai, na swali.
Yes.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kuonja nimeonja, Swali ninalo. Naomba.
Yaani ile umeonja sio asali, umeonja pombe.
Ya, nimeonja pombe, bali naomba swali.
Hebu swali yako nisikie kama utakosoba.
Swali langu ni lipi? Naomba utofautishie kati ya Mungu, Baba, Mwana na Roho Takatifu.
Tofauti.
Hakuna.
Unataka kujua tofauti?
Tofauti ya Baba, Mwana na Roho Takatifu.
Hakuna.
Asante. Kwanza sikiza kwanza.
Ya, hiyo hivyo tu.
Hakuna.
Unaposikia watu wanasema baba, wanasema baba hususan katika Biblia ni imetumika hiyo terminology ya baba.
Yeah.
23:9 kitabu cha Mathayo. Haraka haraka.
Yeah.
23:9 Mathayo.
Yeah.
Msomaji wewe ndio unanisomea.
Kwa hivyo tuache hii kwanza.
23:9 hiyo namsomea, lakini naona kidogo Otieno yeye ameonja lakini sio zaidi kuliko huyu. Huyu naye yake imezidisha. Huyu yako zaidi.
23:9 Mathayo.
23:9.
Okay, Mathayo. Sawa.
Sikiza haraka haraka.
Jina la Baba, Mwana na Roho
Haraka haraka.
Kuwa mpole.
Takatifu.
Ndio nataka nikupigie hiyo nimalizane na wewe.
Hakuna.
Inasema hivi.
Wakenya.
9 inasema hivi.
We toka mama.
Wala Mathayo 23:9 inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, ndiye aliye wa mbinguni.
Unasikia? So Biblia inafunza baba yenu ni mmoja ambaye yuko wapi?
Mbinguni.
Asante. So ngoja kidogo.
Oh,
Na nakupeleka pole pole.
oh yeah.
Sasa wakati inakuja kwa jina la Baba la Mwana, hii inaingia ni katika shirki. Kwa sababu sisi tunaamini Mungu ndio peke yake na Mungu ndio mkubwa kuliko kila kitu. So hivi vitu vyote vimetoka kwa Mungu, vimeumbwa na Mungu. Walitumia terminology ya baba, maana yake kiongozi. Unaona? Katika Biblia kuna mahali wanasema hata Mungu anaguruma kama simba. Ama una habari? Kwa sababu tulia, walitumia mnyama simba tu, kuwa mpole, kwa
Kwa fupi na
Basi
sababu wanaona kama
naomba kwa ufupi
gani?
kwa ufupi hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja peke yake.
na swali. Takatifu nini? Ama ni nani?
Mtakatifu. Tuulize Yesu 18:18 Luka. Mtakatifu ni nani? Yesu anasemaje?
Ama ni nini?
Ngoja kuwa mpole. Sikiza Yesu anasemaje.
Ngoja.
Ukiuliza tu na kujibu.
Sawa.
Maana yake mtakatifu ni mwema.
Ni nani ama ni nani?
We sasa tutakutoa kwa sababu sasa anyamazi.
Sawa. Mkitoa kuna haja.
Sasa tutakutoa ukae pale nje kwa sababu tuko maswala serious hapa. Na wewe umeenda umepiga kagrasi, wewe labda unaona mambo yote iko sawa.
Sawa. Lakini
Wewe hata labda ukiulizwa ni watu wangapi hapa utasema ni watu watatu wako hapa. Unaona? Hii pombe, wewe ni kijana mdogo unakaa sasa mzee wa miaka 50 na wewe ni kijana wa miaka 25. Wachana na pombe. Sasa hata mke wako utapata anazaa watoto na jirani, wewe unalea watoto wa jirani. Wachana na pombe, kunywa chai. Wacha kunywa chai, wewe kunywa nini? Haya, safiri.
Nimeuliza.
Inasema hivi 18:18 inasema
Haya, msomee. 18 aliye mwema na mtakatifu, sikiza na.
tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu aliulizwa mwalimu mwema, usikie aliye mwema ni nani?
Yeye akamwambia, mbona unaniita mwema?
Mbona unaniita mwema? Yesu anakataa kuitwa mwema. Kwa nini?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Naye unasikia? So aliye mwema na mtakatifu ni nani?
Yesu.
Ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Haya, sasa tumalize sasa.
Sawa? Sawa.
Tumalizie.
Wacha nikumalizie kwa sababu
We.
wacha niulize Biblia. Wacha niulize Biblia. Biblia inasemaje kukaa na mtu kama ameonja? Sikiza Biblia vyenye inasema. Haraka haraka nisomee.
Wewe nijibu swali langu.
Ni sawa kujibu swali yako.
Inasema hivi, ndio nakujibu sasa.
Na ndio unaona sasa nitakujibu na hujui kama utajibiwa kwa sababu umekunywa. Sawa eh? Sikiza haya mwisho haraka haraka.
Inasema hivi. Inasema hivi. 10.
Haraka haraka.
Inasema hivi, wacha nianze 9.
Naam.
Huyu sawa.
Hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike na washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Naam.
Na 10 inasema wala walevi, wala watamanio.
Unasikia walevi hawatarithi ufalme wa nani?
Mwalimu nipe.
Ngoja, walevi hawatarithi ufalme wa nani?
Huyu Yesu alikuja kwa ajili ya kina nani?
Haya, wewe kuja kesho, kuja kesho.
Kidogo.
Kuja kesho.
Huyu Yesu alikuja kwa
Haya, kuja kesho, kuja kesho. Kuja kesho, kuja kesho.
werevu sana,
Haya, haya, karibu hapa. Naona huyu amebeba karatasi mzima.
wenye dhambi ama wenye
Karatasi amezima. Haya, utakuja. Haya, sawa. Kesho ukunywe maziwa ukikuja, ukunywe maziwa ukikuja ama chai.
huyu Yesu.
Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, kaka wanakuita nani?
Naitwa Joshua Uma.
Joshua Uma, asante sana, ubarikiwe. Joshua Uma, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante. Injika swali ya leo ya kwanza tuisikie.
Ya leo nimekuja kujibu swali lenye lilifaa tujibu the other time, lakini wakati wenu ilifika kabla sijajibu.
Swali nimeulizaje?
Swali mimi ndio niliuliza la kwanza, lakini niliambiwa ili nijibiwe lazima nijibu yenye niliulizwa baadaye.
Uliulizwaje?
Niliuliza ya kwanza.
Uliulizwaje?
Okay. Niliulizwa nionyeshe njia ya Wakristo penye ilianza na ilitoka ama ilitoka kwa Mungu.
Mimi sijauliza hivyo. Mimi nakwanga very keen na alafu memory wangu alhamdulillah. Nilikuuliza hivi, wapi Mungu anasema Ukristo ni dini yangu? Hiyo ndio niliuliza. Kama ulienda kufanya research zingine zako, pole sana. Wapi Mungu anasema Ukristo ni dini yangu? Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Mimi niliuliza hivi. Niliuliza ya kwamba ni wapi penye inaonyesha Uislamu ni njia na wapi penye inaonyesha ilitumika kabla ya Mohamedi kuja na hata wao manabii wengine. Na niliambiwa ili nijibiwe mimi kwanza ni jibu swali kama lile.
Hiyo swali nilikujibu vizuri, usirudi nyuma.
Na
Na ndio mimi sitakangi uongo.
huku nijibu.
Sitakangi uongo. Nilikutolea aya gani katika Qur'ani? Kama unakumbuka, nilitoa 22:78. Video iko na hiyo video watu wanaweza recall. Iko. Nikatoa 22:78. Nikakwambia Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na Ibrahimu alikuwa kabla ya Muhammad. Na nikakwambia katika Taurati na katika Zaburi tumeitwa Waislamu. Maanake akina Daudi na Musa walikuwa ni Waislamu kabla ya Muhammad. So walitumia Uislamu kabla ya Muhammad kuja. Na nikakueleza Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Nikakwambia Ibrahimu, Isaka, Nuhu, mwanadamu wa kwanza kuumbwa anaitwa Nabii Adam, alinyenyekea Uislamu kwa sababu alinyenyekea amri za Mungu. Na nikamaliza. Ikaja kwa dini. Ukaniuliza wapi Mungu anasema mimi Mungu. Unajua hiyo video ziko na alhamdulillah. Ukaniuliza wapi Mungu anasema mimi Mungu nimesema Uislamu ni dini yangu. Nikakueleza hiyo, labda ukifa utauliza Mungu. Nikakwambia wewe, kabla sija kujibu hiyo, nitolee mahali Mungu anasema mimi Mungu nimesema Ukristo dini yangu.
Na hivyo ndivyo uliuliza.
So usijaribu kunikoroga, manake video iko na watazamaji nataka walikoro hiyo video. Ni ya juzi tena, ulikuwa umesema utakuja jana. Nadhani ukafanya research haikutosha. Sasa hii naona ni kitabu kizima umeleta. Nataka nikimalize saa hii kitabu. Lete hoja sasa.
Oh, naomba swali.
Okay. Sawa sawa.
Tupe nafasi.
Tukianza na mahali penye dini ama njia ya Ukristo
Sijauliza njia, nimeuliza dini. Wapi Ukristo ni dini?
Mimi niliuliza dini, na dini maana ya dini ni njia.
Mimi sijauliza maana ya dini, nimeuliza saa hii ukienda kwa registrar unaulizangwa wewe njia yako ni Ukristo ama wewe dini yako ni Ukristo?
Dini yako ni
Mambo na dini, ati dini
dini yako ni ipi?
aliko kwa Biblia.
Uongo. 6:20 kitabu cha Timotheo. Haraka haraka. Unajua amesema dini haiko kwa Biblia, hiyo ni uongo. 6:20. Tulia. Unajua mimi ukitamka neno uanga nadhibitisha. 6:20. Mimi najua chenye unaruka. Mbona mchungaji mimi nakuelewa? 6:20 Timotheo. Sikiza, dini iko kwa vitabu. Tena naambiwaje? 6:20 Timotheo. Ewe Timotheo.
Inasema hivi. Timotheo.
Angalia hapa, usiangalia tuone.
Ilinde hiyo amana. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Yasiyo na maana. Na mashindano ya elimu.
Sikiza, mimi naambiwa wewe umesema dini haiko kwa Biblia na tumeipata iko. Tunaambiwa mujiepushe na maneno yasiyo ya dini, kwa sababu maneno ambayo sio ya dini hayana maana. Sasa wewe huwezi kuniletea maneno ambayo hayana dini. Mimi nataka maneno ya dini. Dini yangu ni Uislamu. Dini yako ni gani na imeandikwa kitabu gani? Ndio nataka ndio nikutambue wewe uko na dini, kwa sababu nimeambiwa mtu ambaye hana dini maneno yake pia hayana maana. Dini yako ni gani?
Sasa nikikuuliza saa hii dini ni nini katika Biblia, utanielezea dini ni nini penye imeelezwa kwa Biblia?
Mimi sina haja kujua kwanza maana ya dini. Lazima kwanza nijue hiyo dini inaitwaje. Mimi nimeambiwa hapa nijiepushe na maneno yasiyo ya dini, si nijiepushe na maneno ya maana ya dini, hapana. Sasa swali kaka, una dini huna dini?
Niko na dini.
Dini yako ni gani?
Dini yangu ni Ukristo.
Wapi iko kwa vitabu? Tutolee. Dini Ukristo iko kwa kitabu gani? Nipe.
Haya, tukianza na ni refu kidogo, mtanisamee.
Hakuna shida, hii karatasi yako yote maliza. Wapi dini ni Ukristo?
Tuanze na nini? Genesis 28.
28.
Iseme dini Ukristo.
28:11.
Mimi sihubiri tena hapa. Kisema tu dini Ukristo hapa mimi nafunga, sihubiri tena. Ni mchungaji anapiga ama mchungaji mkubwa eh?
Kidogo kidogo.
Mwambie kumeumana kidogo. Aha.
11. Nianze 11. 28 11. Si ndio? 28 11 niende 11.
11 28 11.
Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la pahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi na ncha zake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanashuka na kupanda juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii niliyo nitakupa wewe na uzao wako.
Amen. Haya, enda tena John 1:50 to 51.
Ukipata tu mahali Ukristo dini, we simama. Soma hiyo Biblia yote.
Yohana.
Yohana.
Yes.
Haya.
Wewe ukipata tu dini Ukristo simama. Si yeye ametuambia Mkristo, nataka anithibitishie. Ikisema tu dini Ukristo simama.
Yohana 1:50.
1:50 Yohana.
1:50.
Haya, 1:50, 50 ndio hii hapa 50. Nimefika 50, 50, 50 ndio hii. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikuwa na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Tusipoenda hizi mingi tuweke in short. Tayari tumejua sisi Wakristo ni wale ambao wanafuata Yesu na tabia zake na mienendo zake.
Swali yetu tumeuliza gani mchungaji? Angalia, usigonge, don't hit, usiende kwa bush. Mchungaji utamaliza because unajibu kitu hatukuuliza. Tumeuliza hivi, hebu nikurudie swali. Usitupotezee wakati mwingi. Tumeuliza hivi, dini yako ni gani? Ukasema dini yako ni Ukristo. Nikasema wapi imeandikwa kuna dini ya Ukristo? We are waiting for that. Hatuna mambo ya mwana sijui nani wanafuata Yesu, we don't need that. Tunataka wapi Ukristo ni dini? Short and clear, we go to the second question.
Mhubiri wapi? Siwaambie.
Si unaona hata mwingine anasema ako nayo, uache kuhit on the bush. Angalia mfuasi wako anasema ako nayo. Wewe ngoja kwanza tumalizane na huyu. Wacha wewe tulia, ametoa haya mbili, sijatoa hata moja. Haya tolee. Unataka tumpe muda ngapi?
Dakika 5 tu.
Amalize tu.
Amalize mpaka lini? Haya, lete andiko Ukristo dini.
Bana.
Mimi naona tena usawa. Kama uko nini tukupe nafasi ufanye research. Najua mimi sitaki kama dakika 5 nikupe ufanye research niingie kwa swali lingine.
Dakika 5 tu ange.
Mimi wala sina wasiwasi.
Wewe una siasa.
Sina wasiwasi. Fanya research yako. Kuja wewe unayeongea sana. Wewe mwenyewe.
Mimi sina swali.
Mimi nataka ufanye research. Wewe ukipata tu Ukristo ni dini, mimi ndio nataka. Anafanya research. Sasa tunampa nafasi wakati yako anafanya research. Wewe piga research yako. Wewe ukipata tu simamia hapo. Alafu wewe nimekwambia utulie.
Swali kabla.
Leo wewe umeonja. Na sitaki mtu ameonja. Nataka mtu ako nomo. Wacha huyu apige research. Kuna huyo mwingine alikuwa na swali, hebu turudie hapa kidogo. Nani huyo mwingine? Wewe piga research yako. Wapi Ukristo ni dini? Hiyo mimi ndio nataka kwa sababu umeniambia dini yako Ukristo. Wewe mbona umejificha huku? Na maswali mengi, njoo hapa. Si unaja, njoo huyu anapiga research. Mbona afanye research zake bila wasiwasi? Tumalizane na wewe kabla ya nini? Ama sio hivyo usilimu mapema na mapema.
Hamna.
Wewe uko na moja, karibia hapa. Huyu kidogo ameonja ndio unaona na mrenga. Si mrenge ati kwa sababu ya kitu kingine. Ameonja lakini wewe hujaonja ndio unakukubali. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mzungu.
Mzungu? Ai, na wewe si ni Mwafrika mwenzangu bana.
Ni jina tu.
Ni jina.
Alikuwa anauliza umeongea maneno ya Uislamu kwenda choo na maji. Juzi Muislamu ameniomba tishu.
Naam.
Tukiwa tunaenda mahali.
Naam.
Sasa Hapo kuliendaje? Ndio nikampatia tishu akaenda nacho.
Hiyo ni dharura, inaitwa dharura, labda pale hakukuwa na maji, lakini kukiwa na maji atumie tisho ni makosa. Lakini anatumia tisho kwa sababu pale ni dharura, akifika kwenye maji anatumia maji. Sisi tuna kitu katika dini inaitwa emergency. Emergency ni wakati umefika mahali haina ile kitu, na kwa mfano Waislamu wanaambiwa waende kuabudu kwa msikiti, lakini tukienda safari imefika wakati wa ibada inabidi uabudu hapo barabarani. Hiyo ni emergency, lakini hauwezi kuabudu hapa barabarani wakati msikiti iko hapa. Hiyo ikubaliki. Enda ndani ya msikiti.
Kwa hivyo alikuwa na haraka.
So alikuwa na haraka na hakukuwa na maji karibu. Inaitwa dharura.
Aliniomba tishu, sasa nilikuwa nataka kunifafanua hapo.
Inaitwa emergency, ni emergency. Yaani hata wewe sikiza, angalia, kutoa mimba ni haramu na ifai, lakini ukienda kwa madaktari waseme hii mimba isipotolewa huyu mama atakufa, so we must save one person, itabidi watoe mimba na hawezi stakiwa hata na sheria ya Kenya. Kwa nini? Kwa sababu ni emergency. Kuna kitu inaitwa emergency imetokea.
Niko na swali lingine.
Lete hiyo ingine.
Kuna kanisa lingine fulani. Ukisema hawasemangi Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo kanisa inaitwa UPC Kenya. Hawasemangi Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nilikuwa nauliza, ukiwa kanisa na usitambue Yesu ni mwana wa Mungu, ushughulike na Mungu peke yake, inakubaliwa nikae kanisa ama lazima naweza toka?
Naam. Naam.
Naweza kaa kanisa na nijue tu naabudu Mungu, sitaji Yesu sana. Inakubaliwa?
Kwanza kanisani, kanisa ziko nyingi sana na imani za kanisa ni tofauti.
Tofauti.
Because kuna kanisa kama SDA wanaamini Yesu ndio Mungu, kuna kanisa kama Katoliki wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu na wanaamini Mariamu ndio mama wa Mungu tena, unaona? So imani ni nyingi, kuna Finger of God, kuna nini, lakini imani sahihi ni kuamini Mungu na usitukuze hawa manabii wakafika daraja ya Mungu. Yesu ni nabii wa Mungu, mpatie heshima yake kama nabii wa Mungu. Usije ukapindukia mipaka ukaabudu chochote badala ya Mwenyezi Mungu. 1:20 Warumi. Wacha tumpe aya, sikiza.
Najua.
Ngoja nakupa aya sasa.
Nitaka kuuliza. Mimi hata sitaki kitabu kwanza.
Umeniuliza kama unaweza kaa huko na iwe kanisa.
Mimi nimekuuliza nikiwa kanisa na naabudu Mungu wangu tu, lazima nitoke nivae kanzu ama naweza kaa tu hapo?
Naam. Kukaa hapo kanisani hapo ndio kuna matatizo kwa sababu kwanza
Sababu mimi naabudu Mungu, natubu kwa Mungu wangu. Sasa inaweza kama lazima nivae kanzu nitoke hapo.
tunauliza Mungu. Unajua nikijibu mambo kwa kichwa yangu itakuwa ngumu. 3:83 Qur'ani. Haraka haraka msomaji wangu, 3:83 Qur'ani, haraka haraka. Ukiabudu pale, sikiza Mungu anakuambiaje. 3:83 Qur'ani, haraka haraka baba.
3:83. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Naam.
Je, wanataka dini? Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
3:85.
3:85. Na naye taka dini.
Rudia vizuri asikie.
Na naye taka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake. Naye ahera, yani siku ya mwisho, atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
So Mungu anasema ukitafuta religion nyingine ambayo sio Uislamu, Mungu hataikubali. So kama utabaki pale kwa kanisa, Mungu hatakubali, kwa sababu njia ya Mungu ni ngapi? Ni moja, sio mbili.
Kwa lazima utoke.
Lazima utoke uwe Muislamu.
Oh.
Sasa wewe usiogope, wewe silimu mapema na mapema.
Nimeridhika. Hiyo nilikuwa swali yangu tu. Hiyo ilikuwa swali yangu.
Usilimu mapema na mapema.
Nimeridhika.
Haya, karibu.
Nani? Time.
Time nayo naambiwa imenne. Wacha huyu atupe hiyo tu andiko twende. Hiyo ya kusema Ukristo ni dini, hiyo peke yake. Unajua huyu ni mchungaji, wacha tumpe hiyo heshima.
Naona hata huyu umemdanganya.
Wapi Ukristo ni dini? Kama huyu mambo yake usiingilie. Kwanza maliza yako, tusiende kwa mambo ingine.
Umemdanganya ni Mkristo mwenzangu, umemwambia Uislamu ndiyo njia. Mimi kama nataka kuonyesha Ukristo ndiyo njia, unakataa. Hutaki njia.
Asante. Mimi nime withdraw vizuri na kuletea vizuri.
Yeah.
Nitolee andiko inasema Ukristo ndiyo njia. Short and clear.
Ukristo ndiyo njia.
Ukristo ndiyo njia.
Ndiyo njia.
Tupate.
Nikianza na
Soma hiyo yako tu.
Soma yako wewe mwenyewe.
oh, nisome yangu.
Soma yako.
Nikianza na Acts 11:26 inasema, "And when he had found him, he brought him to Antioch. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people, and the disciples were the first called Christian in Antioch." Walikuwa the first kuitwa Christians kwa sababu kupitia Paulo, mtume Paulo walikuja kuamini Yesu. Kumbe kuamini Yesu na kumkubali Yesu unakuwa Mkristo. So Ilifaa nipewe nafasi nieleze huyu Mkristo, huyu Ukristo ama Kristo ambaye tumechukua jina lake tukaitwa Mkristo anaweza kuwa njia. Ndio nilianza na
Baba unagonga nini? Umetuambia hivi, unatutolea Ukristo ni njia. Ukasema mimi nimetolea ule Uislamu ni njia. Mimi nikakubali. Wapi Ukristo ni njia? Umetusomea aya wa Kristo. Mimi sina haja na Wakristo wala sina haja na Waislamu. Wakristo ni watu. We have the Christian and we have the Christianity. Yani ule Ukristo ndio nataka. Wapi Ukristo ni njia? Wewe ni mchungaji, kwa nini unazunguka?
Hiyo nilishasoma.
Wapi imesema Ukristo ni njia?
Sikuzunguka.
Kwa sababu Ukristo ndio dini. Wakristo ni wafuasi wa Ukristo. Wapi Ukristo ni dini?
Turudie basi. Turudie basi.
Wapi? I'm waiting for that answer.
Nilishasoma na nikakataza.
Aya gani?
Nilianza na Genesis kidogo.
Matendo chapter 4.
Kesho Salim.
Nilianza na Genesis 28:11 penye Jacob ameona na Yesu akakuja akajitambulisha.
Sawa. Yesu ni Yesu Kristo, wala sina shida. Ngoja, wewe labda uelewi, labda unielewi.
Wacha nimalize, wacha nimalize.
Nasema hivi, na hata huyu ananielewa.
Wacha nimalize.
Nasema hivi, do you have any verse that say Christianity is a religion or Christianity is the way of God?
This is the verse. This is the verse.
Verse gani?
John 1:50 to 51.
Aya, isome John 1:50 to 51, tumalizie na hiyo. Ikisema tu Ukristo ni dini, basi mimi sina wasiwasi.
Baba tuende.
Ama Ukristo ni is the way, sina wasiwasi.
Is the way.
Aya, tufungulie.
Tuende mpaka saa 2.
Mimi sijaenda kwa Yesu wala sihitaji Yesu.
Tuende mpaka
Huyu anasoma ya Yesu. Ndio huyu Mkristo mwenzako SDA anakuunderstand. Wewe anasema unaenda kusoma kwa Yesu. Hatujauliza kama Yesu ni njia, tunauliza Ukristo. Kuna tofauti ya Ukristo.
Na Ukristo ni nini? Ama Kristo ni nini?
Wapi imeandikwa ni dini?
Kristo ni nini?
Toa hiyo basi.
Si ndio nilikuwa naeleza
Salim.
Wacha
Kristo.
huyu ameniambia haijaandikwa, na huyu ni Mkristo mwenzako.
Kama Ukristo kama umejua nini?
Goja, huyu ni MSDA ameandika haijaandikwa, tuache ku waste time. Huyu ni MSDA, sio mimi.
Shida yako ni moja. Shida yako ni moja.
Ni huyu Mkristo pia SDA ameniambia hakuna, because you are wasting time.
Unakata mtu akiongea. Chukua nafasi, patie mtu nafasi yake aeleze.
No, nakupa ueleze kitu ambao hakuna.
Yeah.
Niko na MSDA hapa anasema hiyo kusema Ukristo ni dini haiko, tuache ku waste time.
Naeleza chenye iko. Nimesema Ukristo ndiyo njia.
Iko ama haiko? Iko mahali Ukristo ni njia?
Yes.
Tutolee.
Haya.
Ya mwisho, andiko la mwisho.
Ya mwisho hiyo.
Andiko moja tu.
Ukristo ni njia. Hata huyu MSDA anamcheka.
Kura kunywa maji, kunywa maji.
Soma.
Tusome.
Kristo.
Ukristo ni njia.
Haya.
Kunywa maji.
Haya.
Sikizeni.
Ukristo ambaye ni Yesu. Ukristo ambaye ni wale ambao wanafuata
Sasa unaona sasa. Tujasema Yesu, tunauliza wapi Ukristo ni njia? Wapi imeandikwa Ukristo ni njia? Wapi?
Yesu anasema hivi, I'm the way and the life.
Yesu amesema watu ndio wafuate.
Yesu, tujauliza Yesu, kuna tofauti ya Yesu na kuna tofauti ya Ukristo. Ukristo ni dini, Yesu ni binadamu, ni mtu.
Tofauti gani iko? Yesu ni
Yesu ni mtu.
Yesu Kristo.
So kuna tofauti.
Yesu ndio Kristo.